Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Kanda ya Kusini kimesema kinaunga mkono maazimio ya kamati kuu ya chama hicho kuhusu kufanya operesheni ya Umoja wa Kupinga Udikteta Tanzania UKUTA, ambapo kitafanya mikutano 8764 kuanzia ngazi ya chini katika mikoa mitatu ya Lindi, Ruvuma na Mtwara. Mwandishi wa Mwananchi Digital Haika Kimaro ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Mtwara, katibu wa CHADEMA Kanda Kusini Philbert Ngatunga amesema watafanya mikutano hiyo kwani ni haki yao kikatiba ili kupinga vitendo vinavyoashiria udikteta.
Kwa hiyo katika hilo sisi kama CHADEMA Kanda ya Kusini yenye mikoa mitatu, yenye wilaya zenye jimbo zaidi ya moja nne, yenye majimbo ya uchaguzi 27, yenye kata 505, yenye vijiji pamoja na mitaa 1392, yenye vitongoji 6832, kila ngazi ya chama ndani ya Kanda ya Kusini itafanya hilo jambo na tutalisimamia, lazima lifanyike. Kwa hiyo kwa ujumla wake kuanzia ngazi ya msingi mpaka ngazi ya kanda peke yake, kila ngazi itafanya. Na kwa ujumla sasa, kwa hesabu ambazo nimewaambia, tutakuwa na jumla na maandamano pamoja na mikutano ya hadhara 8762 kwa hii mikoa mitatu ya Kanda ya Kusini.
Aidha, amesema chama hicho kinalaani kauli iliyotolewa na msajili wa vyama vya siasa nchini Judge Francis Mutungi kupitia vyombo vya habari hivi karibuni dhidi ya CHADEMA.
Sisi kama viongozi wa CHADEMA tunapenda kumshangaa, tunamshangaa na tunampinga kauli iliyotolewa na msajili wa vyama vya siasa Jaji Mutungi, Francis Mutungi, kwa kusema kwamba baada ya mwenyekiti kutoa maazimio yale mbele ya waandishi wa habari, akawa ameonyesha kwamba CHADEMA kinataka kuleta vurugu, CHADEMA kinakiuka misingi ya sheria ya vyama vya siasa, akisahau kwamba yeye ndio msimamizi namba moja wa hiyo sheria ya vyama vya siasa.
Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.